Upasuaji wa moyo unahitaji makini na hivyo basi ni kawaida kwa kikundi kubwa cha madaktari na wauguzi kushirikiana kwa manufaa ya mgonjwa. Upasuaji huu wa moyo ni wa kuondoa mishipa ya damu ambayo imeathiriwa na yabisi. Mishipa ya damu ya plastiki inaweza kutumiwa kuliziba pengo. Yabisi baridi ni homa inayoanza na kidonda kooni inayosababishwa na bakteria. Homa hii huathiri zaidi watoto walio na umri wa kati ya miaka 5 na 15. Iwapo haitibiwi kwa njia inayofaa, inaweza kurejea mwilini na kusambaa hadi moyoni, ngozini au ubongoni na viungo.
Rheumatic fever husababishwa na kutokea ugonjwa wa koo. Okay? Mtoto akiwa mdogo, ile koo ikizidi, saa ingine ikiwa repeated, yaani kuwa ati wako watoto wanapata infections nyingi saa yote, saa yote anapata koo, ugonjwa wa koo. Hiyo bakteria yenye inaleta hiyo ugonjwa saa ingine husababisha ugonjwa kwa moyo, kwa sababu ile ni kama number plate ya ile bakteria yenyewe yenye iko pale kwa ile bakteria. Sasa mwili ukijaribu kupigana na ile bakteria, inapigana pia, inaumiza valve za moyo kwa sababu inafanana ile ni kama number plate imeandikwa kwa ile bakteria inafanana na ile valve structure yake. Sasa mwili wa the body ile, yani mwili ukijaribu kupigana na ile bakteria inakuwa zinafanana. Sasa ukipata kuna repeated infection, basi ile valve inaendelea kuwa iko na vidonda vidonda, ikipona ikizidi tena ikipona bado inakuwa inaharibika. Sasa zile valve zenye huzuia damu kupita, kwa sababu kawaida valve kwa kusema kikawaida inafura, alafu inaanza kuharibika, inakatika katika, alafu inaanza kuleak.
Hata hivyo, zipo dawa ambazo zinaweza kukitibu kidonda cha koo kabla athari kuenea. Lakini iwapo bakteria wamesambaa na kufikia moyo, zipo dawa za kuzuia madhara ya ziada. Ikiwa mishipa ya damu imeathirika, basi ni lazima upasuaji na kisha kupachikwa ya bandia.
Huu mgonjwa ni wale sisi husema high risk candidates. Yaani kwa nchi nyingi tukifuatilia haswa zile guidelines zetu za kusema ule mgonjwa mwenye anaweza kwenda kufanyiwa upasuaji na ule mwenye hawezi, ule mwenye amepita ile stage anaweza kusaidika, huyu alikuwa amepita hiyo stage.
Mgonjwa anaandaliwa kwa kupasuliwa kifuani. Kwanza damu huelekezwa kwenye njia nyingine kwa mashine ili kuwapa madaktari fursa ya kupasua moyo.
Hivi sasa damu ya mhasiriwa inapitishwa kwenye kifaa hiki ambacho kinatumika kama moyo na mapafu wa mhasiriwa. Damu inapitishwa kwenye kifaa hiki na kusafishwa na kurejeshwa mwilini. Hii yote ni kuhakikisha kwamba hakuna matatizo yoyote yanayopatikana wakati upasuaji unaendelea.
Damu hii inayopitia kwenye njia mpya kwa mashine huongezwa gesi ya oxygen na kusafishwa kabla ya kurejea mwilini. Madaktari pia huongeza kemikali ambayo huzuia moyo kufanya kazi kwa muda ili waweze kuupasua. Pia inawabidi kuweka barafu kando ya moyo ili kuhakikisha kwamba hautawatatiza wanapoendelea na upasuaji. Moyo wa mgonjwa una matatizo kwani hauwezi kusukuma damu inavyofaa mwilini. Kinaanza kwanza kidonda kooni na kikisambaa kinasababisha yabisi. Hili lilisababisha mishipa ya damu kuvimba na kuitatiza shughuli ya kusukuma damu mwilini.
Hizi valve ndio nilijaribu kukueleza. Kama unaona vile milango hufunga ikiwa mbili, hufunga bila kuguzana na inazuia vitu irudi nyuma. Sasa wakati unapata rheumatic fever, hiyo tuseme hiyo mlango hufura, kama wakati mlango ikipata maji na fura, ikigongana inaharibika, na ikiharibika, one, inaachilia damu irudi, moyo inafura, ama inashikana inazuia damu kutoka. Ndio tunaenda tunatoa hii valve, tunaweka mpya imeundwa na mtu. Hiyo ndio tunaita valve, hiyo metallic valve inatengenezwa na carbon steel. It's actually carbon.
Baada ya kuiondoa mishipa iliyoathirika, madaktari wanaanza kupachika ya bandia kwenye moyo itakayotumiwa kusukuma damu. Kwa umakini, wanaiweka mishipa mipya kwenye moyo wake.
Upasuaji unawadia kukamilika. Hivi sasa pande mbili za mfupa zimeunganishwa, mfupa ambao ulikuwa umepasuliwa ili kuweza kufikia moyo. Hapo baadaye wataweza pia kuunganisha ngozi iliyokuwa imepasuliwa.
Mhasiriwa alipata matatizo kabla ya upasuaji kukamilika. Ilibidi madaktari kufanya juu chini kuyaokoa maisha yake. Wakiyatazama mapigo ya moyo wake, pamoja na shinikizo la damu. Hatimaye waliweza kumwokoa.
Tulipata hitilafu kidogo, lakini tumeweza kuwa sawa sawa, na tunaomba within the next kama masaa 24 hivi tutajua vile yuko haswa. Sasa naenda kutoka hapa naenda ICU, pale ndio nachungwa kabisa, kuna nasa na keti na yeye pale kwa kitanda akiangalia kila kitu.
La muhimu ni kuhakikisha kwamba kidonda kooni kinatibiwa kabla ya bakteria kuenea mwilini na kusababisha madhara ya ziada. Doreen Katwai, QTV, makala ya Siha Njema.